Waisraeli waliposikia ukombozi kwamba Mungu atawaokoa, walifurahia, walifurahia sana. Wakajua kwamba ukombozi huo utakuwa ni wa, yani ambao hautapitia changamoto yoyote, kwamba tutatoka Misri, tutatembea, yani tutaenda kwa raha mstarehe, hamna shida yoyote. Si ukombozi? Sasa ukombozi tena uwe na changamoto gani? Ndivyo mawazo yao yalivyokuwa. Lakini walivyoanza kukutana na vikwazo, wakasahau hapo hapo ile ahadi ya ukombozi. Wakaona, yani mawazo yao wakaona tena, wakahisi kwamba si Mungu anayewaongoza, ni Musa tu, sijui amejiamulia yeye mwenyewe, si Mungu ambaye amekuja kuwaokoa. Wakati mwanzoni walishangilia ule wokovu, tangazo la ukombozi. Yani Waisraeli na sisi hamna tofauti yoyote. Ndivyo ilivyo kwetu hata sisi leo. Mtu anaposikia habari za Yesu, Yesu ni Mwokozi, ametuokoa kwa tunapomwamini anatuokoa na dhambi, anatutoa katika matatizo. Akisikia hivyo anafurahia. Ni kauli ambazo zinapendeza masikioni, ni kauli ambazo zinafariji. Lakini ukweli ni kwamba ufuasi wa Kristo una gharama, una gharama yake. Kumfuata Kristo kuna gharama, na gharama hizo lazima tuzitambue, na tunapokutana na hizo gharama tusije tukasahau kwamba tuko ndani ya ukombozi wa Yesu. Waisraeli wakati wanaongozwa kutoka Misri wakasahau kwa haraka sana zile ahadi, wakatamani tena kurudi wapi? Ndivyo ilivyo kwetu hata leo. Tunapokutana na changamoto fulani kwamba mbona hii imani sasa ni ngumu sana, mbona mwendo umekuwa ni mgumu sana, bora tu maisha kumbe niliyokuwa naishi mwanzoni, bora niarudie yale yalikuwa na ahueni. Jiulize swali, kwa mfano ule wa Waisraeli, wangerudi kukaa Misri kwa sababu wamekutana na bahari ya Shamu, ndio ingekuwa raha kwao? Au mapenzi ya Mungu ndio yangetimizwa? Ndivyo ilivyo leo kwetu sisi, ni vile vile, wala hamna tofauti. Tunapoona imani ni ngumu, kipengele fulani, maelekezo ya Mungu tunayaona ni magumu, tunatamani kurudia maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi kabla ya kuitambua imani, kabla ya kuipokea imani. Tunakuwa sawa na Waisraeli ambao walianza safari, mwisho wa siku wamekutana na majaribu, wanatamani kurudi Misri. Waisraeli walikutana na maji machungu njiani, wakalalamika. Bado Mungu kwa upendo akayatibu yale maji yakawa matamu, wakanywa wakalizika. Njiani na sisi maji machungu lazima tukutane nayo wapendwa. Majaribu mbalimbali tunayokutana nayo, tunapopitia mambo mazingira magumu kwa sababu ya imani tulionayo, tusije kukata tamaa. Narudia tena, tunapokutana na hali ngumu, tunapokutana na mazingira magumu kwa sababu ya imani, tusije tukakata tamaa, kwa sababu ni Mungu anatupitisha katika mazingira hayo. Mungu tunaye pamoja. Waisraeli wakati Musa amewaacha ameenda kule mlimani kuchukua zile mbao, waliachwa pale, wingu lile lililokuwa linawaongoza ambalo ndio lilikuwa ishara ya uwepo wa Mungu lilikuwepo. Pamoja na kwamba Musa aliondoka, ila wingu lile lilikuwepo. Kwa hiyo huo ulikuwa uthibitisho kwao kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Ila cha ajabu wakashindwa kuamini lile wingu. Wakaona kwamba pengine Musa sijui ndio Mungu wao. Wakaona wajitafutie Mungu mwingine ambaye sasa watamuona kwa macho yao. Ibada ya miungu ni kitu cha ajabu sana. Ni ufungwa wa kiroho. Yaani fikiria Mungu wako wewe mwenyewe unamtengeneza, halafu nasema huyu ndiye Mungu wangu. Ndio maana katika historia ya kupambana na ibada ya sanamu na ibada ya miungu, Mungu amefanya kazi ya kuidhalilisha ile miungu ili watu wasije wakaitegemea tena. Hebu fikiria Mungu wako wewe unamtengeneza. Wakatengeneza ndama alikuwa wa shaba wa dhahabu.
Wa dhahabu.
Sasa zile dhahabu mnavyotengeneza ule ndama, si ndio ninyi juhudi yenu ndio inamtengeneza ule Mungu? Sasa ina maana bila ninyi yule Mungu
Hayupo.
Hayo ndio maajabu ya ibada ya miungu. Yaani Mungu wako mwenyewe unamtengeneza na unamjali, yani unamjali. Wewe ukikaa tu vibaya ameshatoweka, amekufa. Sasa huyo ni Mungu au ni kitu gani? Lakini Mungu wa mbinguni hayuko sawa na miungu. Bali yeye anatuonesha jinsi gani yupo kila wakati, hategemei uwepo wetu sisi, bali sisi ndio tunategemea uwepo wake.